Dakika 90 zimekamilika mchezo nambari 101. Geita Gold wakiwaalika Simba Sports Club, mnyama wa mwituni, vijana kutoka Kariakoo jijini Dar es Salaam, katika uwanja huu wa CCM Kirumba uliopo jijini Mwanza. Mchezo huu umetamatika na Simba Sports Club akiibuka kidedea kwa goli moja la Babacar Sarr lililowafanya vijana hao kupata pointi tatu muhimu. Mimi ni Rashid Mlawa na hii ni News Update Media. Mara baada ya mchezo huu nilipata wasaa wa kuzungumza na makocha kutoka pande zote mbili.
Kikubwa ni kwamba hatukumiliki mpira vya kutosha. Tulikuwa tunapoteza mpira saa nyingine, hatuna pressure yote, mchezaji yupo under pressure, mpira unapotea. Kwa hiyo hiyo iliweza kuwaruhusu wapinzani muda mwingi kutumia kwenye nusu yetu, na hilo ikitokea, kuna wakati utafanya makosa. Chengine ambacho naweza kuchukua ambacho ni positive katika mchezo huu, kwanza mkakati wetu wa kudili na set pieces za Simba umefanikiwa, kwa sababu hiyo ndo tulijua kwamba ndo njia kuu ya wao kuweza kupata goli. Kwa hiyo tumeweza kuzidefend vizuri sana. Hata katika open play uwezo wao kutengeneza nafasi tumeweza kudhibiti. Kikubwa ninachosema ni kwamba madhaifu nafikiri kwa ukubwa yalikuwa upande wetu katika umiliki wa mpira.
Mlicheza kwa mkakati huo, ni kama objective football ambayo mlikuwa mmeipanga, lakini ilikuwa ni mnacheza behind the ball.
Ndio.
Mlikuwa mnapata mpira kwenda mbele, ilikuwa pia haitumii kwa sababu pengine aina ya wachezaji walionao ama ubora wa Simba ndio umekufanya mkashindwa kucreate nafasi nyingi, mkapiga shot on target moja kwenye kipindi cha kwanza.
Ndio. Unajua hilo ndio maana nalipo kwa ajili ya hiyo kutafuta suluhisho, kwa nini leo mpira ukuweza kukaa, wachezaji walikuwa wanakosea nini? Na hata mabadiliko ya half time yalikuwa yanalenga katika hilo, kuhakikisha kwamba tunapata watu ambao mpira ukienda mbele ukae, ili timu iweze kusogea na sisi tuweze kuwa na angalau umiliki wa mpira katika nusu ya wapinzani, kwa sababu ukishakuwa na umiliki wa mpira kwenye nusu ya wapinzani unaweza sasa kutengeneza mazingira ya 1v1, 2v1, kwa uwezo wa kuweza kupiga cross, uwezo wa kuswitch play. Lakini mpira usipokaa, vitu vyote hivyo ambavyo ndio chanzo cha wewe kuweza kutengeneza nafasi za kufunga unakuwa uzipati, na hilo ndio lilikuwa tatizo.
Na mwisho, mkakati ambao uongozi ulizungumza kwamba mnataka malize kwenye nafasi 4 za juu, kulikuwa na siku 21 kwenye maandalizi yako baada ya kuingia ligi imesimama.
Ndio.
Unaonaje kwa mwanzo huu umecheza na Simba next unacheza na Azam ugenini, unaionaje?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana zinazofuata, lakini na imani kwamba bado kuna mechi 16. Kwa performance leo inabidi tuangalie vile vizuri ambavyo tulivyofanya, huo udhaifu wetu ambao leo kama nilivyozungumza awali, inabidi twende tena kwenye uwanja wa mazoezi tufanyie kazi, na imani tukiweza kurekebisha hilo, tutakuwa na mwendelezo mzuri.
Our work is we won't take the ball, and of course we want 3 points. It's difficult play in this pitch, but of course it's difficult for two teams. And for us, we focus in take it with injury. We have 5 match in 12 days, only 2 days for rest. We cannot training, we cannot recovery, good recovery, good training. But of course, it's possible for us win the 3 points.
Coach, we have been seeing Simba performance that have seen that Simba does not use a gegenpressing, but today we have seen you have used a gegenpressing to pressurize the defense line of the Geita Gold. And ultimately you get a goal. Why don't you use gegenpressing all the time?
We try that. We want when the match start, we want to score, but we have another opponent, and this opponent is good opponent and give a lot of work. Of course, if the ball no score, only we can continue, continue, continue press. Only that.
What's your plan towards your front line, Fred Michael? It seems Fred Michael is good, but has never settled because a lack of concentration. I don't know if it is a new in the play. I mean, a playground of Tanzania. What's the problem and what is your plan?
We trust in all our players, and only we have the coach and the technical staff have our plan, and we continue with him.
Naam, hao ni makocha wa timu zote mbili, kocha wa Geita Gold na kocha wa Simba Sports Club wakizungumzia mawazo ama tathmini ya dakika 90 jinsi zilivyokwenda. Na hapa napata wasaa wa kuzungumza na mashabiki ili niweze kusikia na wao dakika 90 wamezionaje.
Dakika 90 imemalizika salama na Simba tumepata point 3 katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Ni jambo ambalo kwetu sisi kama mashabiki imeleta faraja.
Kwa sababu tulikuwa na mpango mkakati kuhusu kanda ya Ziwa kuhakikisha mechi zetu zote tunakusanya pointi 12. Kwa bahati mbaya mpira una matokeo, mechi na Azam tuliambulia pointi 1, kwa maana baada ya operation ya pointi 12 matokeo yake tumepata pointi 10. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunarejea Dar es Salaam, tunakwenda kujipanga ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana na mambo mengine. Lakini kwa nafasi hii niwapongeze sana wanachama wenzangu wa Mwanza, niwapongeze sana mashabiki zangu wa Mwanza kwa namna ambavyo walivyojitolea kwa moyo wa dhati, kwa namna ambavyo walisupport timu yao. Hii wameonyesha mahaba makubwa juu ya timu yao. Niwaombe tu waendelee kuiunga mkono timu yao, waendelee kuisupport timu yao, kwa sababu siku zote unapenda kitu chochote, kwenye shida lazima ukipende na kwenye raha lazima ufanyeje? Ukipende.
Ni wapi ambapo tumeonekana mwanzoni kucheza mpira wa chini sana, lakini dakika za mwisho tumeamka na kupeleka pumzi ya moto. Ni wapi ambapo tulikuwa tunafeli kipindi cha kwanza?
Mimi nafikiri timu ya kufeli ilikuwa ni tu mipango ya mwalimu. Unajua ukiangalia sana kitaaluma, mwalimu hana uzoefu sana na hizi timu na hawezi apate muda wa kufanya analysis na hizi timu. Kwa first half mwalimu anaangalia namna gani ya kwenda kucheza na second half namna gani ambavyo kufanyaje kwenda kucheza. Na ndio maana baada ya kuona second half, first half, second half mwalimu akaenda kubadilisha plani, akaingiza watu wengine wakaenda kufanya kazi, tukapata point 3. Kwa hiyo mimi kwangu naona timu ya kucheza vibaya, timu imecheza nini? Imecheza vizuri. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Simba tunacheza vizuri, tunapata point 3, tunafurahi, si ndio? Kuna watu wanaongoza ligi lakini hawana waandishi wa habari, hili hamtaki kulisema. Kwa sababu nyinyi kuna muda mwingine mnakataa kusimama katika ukweli, lakini mara nyingi sipendi kuwalaumu waandishi wa habari kwa sababu hata Mungu aliwahi kuwaona. Ukisoma kwenye Injili alisema ole wao waandishi wa habari mafarisayo. Kwa hiyo sio kweli?
Kweli.
Sisi wakati tunashinda mnasema hatuna furaha, mnatangaza. Sasa hivi kuna watu wanaongoza ligi hawana furaha, nyinyi mnakaa hamtendei haki.
Kimya. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Zamani kidogo hapa mashabiki wa Simba Chama akitolewa wanafoka wanalalamika, lakini siku hizi Chama anatolewa na mashabiki mpo radhi kabisa, mmetulia. Nini hasa mmekibaini?
Mimi naamini kwanza mashabiki wa Simba mnawasemea. Hakuna mshabiki wa Simba mwalimu anapokwenda kufanya maamuzi alafu washabiki wa Simba wakaendelea kufanyaje? Kulalamika. Kwa sababu washabiki wa Simba wanajua aliyepewa mwalimu ndo mwenye taaluma ya kusimamia nini timu. Kwa hiyo wao wanapofanya sababu siku zote kazi yao kama mashabiki wanakwenda kufanyaje? Kuunga mkono. Leo umeona Chama katoka, kuna mtu alipiga nini kelele, kwa sababu anajua ni maamuzi sahihi ambayo alifanywa na nani? Na mwalimu. Maana yake ndio maana mwalimu alipofanya maamuzi Saba Bakar amekwenda kufunga goli, tunarudi Dar es Salaam, wana Mwanza wanabaki, wanakwenda na kidedea, wanapiga sangala na sato.
Mechi mbili ya Azam na mechi ya leo tunapata goli mwishoni mwishoni, kwa nini?
Goli huwa siku zote halina muda wa kupatikana. Pale ambapo unapofanya vizuri ndio unapata goli. Kwa hiyo siku zote unapomsifia mtu ambaye alifunga goli moja, lakini msifie pia aliyofunga nini? Goli moja. Mimi nasema leo Geita walikuwa bora sana. Geita wale ambao mimi nawajua si hao ambao nimefanyaje? Niliowaona. Kwa hiyo lazima pia na Geita tuwape sifa yao. Walicheza vizuri, walikaa chini, walicheza low block, muda wote walikuwa wanacheza defense, lakini sababu si timu kubwa, tuna wachezaji wana experience kubwa, na mimi wamekwenda kuamua. Kwa hiyo swala la goli moja unapata pointi ngapi? Na ndio maana mashabiki wa Simba wanafurahi.
Mechi nimetizama, tunashukuru Mungu, mechi imeisha salama. Simba amepata pointi 3 na goli 1.
Kama mtani anakuhemea hivi sasa hivi, tukiangalia kwenye msimamo tayari anakaribia upande wa juu. Raundi ya pili ya ligi kuu inakaribia kuisha. Yanga tayari mshamaliza michezo yenu na mmebakiza mchezo na KMC ambao mtaucheza Morogoro pasi na shaka, na Simba the same same. Yapi mipango yenu pengine, na wala hauhofii kuhusiana na ujio wa Simba anakuja kwa kasi?
Yaani Simba hii inayoshinda, Mungu nisaidie hii, afu tuanze kuhofia sisi mashabiki wangu au klabu ya Yanga, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa, angalia namna wanavyocheza, angalia namna wanavyotafuta kushinda. Wanashinda, Mungu nisaidie. Angalia Mbeya kilichotokea. Angalia Mbeya kilichotokea. Sawa, leo hii bwana Kisugu anaongea kwa sababu amepata pointi 3, lakini ndani ya uongozi wao wanajua nini kinachoendelea. Leo hii wanamwambia hadi mwalimu wanampangia majukumu, wanamtoa Chama, hawataki kusema kwamba mwalimu akafanyaje kafeli kumtoa Chama, lakini yote na yote kwa sababu amepata pointi 3, washukuru pointi 3. Lakini leo hii kilichokuwa kinaenda kutokea wasingeamini na wangerudi Dar es Salaam kwa mafungu. Sawa, sio uongo, sio uongo, kwa sababu
Wangerudije kwa mafungu? Wangerudi vipi?
Nini?
Wangerudi kivipi kwa mafungu?
Wangerudi kwa mafungu kwa sababu mechi walikuwa na draw au nani kufungwa. Refari Mpaka linakuja kupatikana goli la Babacar Sarr. Refari hajapuliza madhambi zaidi ya mawili. Hajapuliza zaidi ya madhambi mawili. Kwa hiyo kinachoendelea ndani ya Simba wao wenyewe wanakijua. Sawa? Wakae watulie na wasikae wanawaza Yanga. Yanga
Nyie kwenye ndani ya Simba kuna shida gani huko?
Hamna shida yoyote brother, hamna shida.
Unasikia? Yaani kushinda Simba wale wasikae kuwaza Yanga. Yanga shakuwa na level. Tuna viongozi makini, tuna wachezaji quality na machua kuliko Simba. Sawa? Usajili wao waliofanya ni tofauti na Yanga. Ni tofauti na Yanga. Tuna wachezaji machua.
Tofauti hasa ni tofauti aliyofanya Simba na Yanga.
Tuna Tuna wachezaji quality, tuna quality player. Tuna quality player. Tuna wachezaji machua. Ukiangalia, angalia Pacome. Uweze ukalinganisha na usajili wanaoleta wenzetu. Sawa. Uweze ukalinganisha na wachezaji wanaofanya wao. Kwa kinachoenda kutokea, wasimwaze Yanga, waendelee kumwaza Azam ambaye ana uwezo naye. Sio sisi.
Simba hana uwezo na Yanga.
Hana uwezo wa kuwaza Yanga, waze Azam ambao ana uwezo naye, lakini sio Yanga. Sawa? Yanga ni mabingwa tena kwa mwendelezo na mwaka huu.
Unakubaliana nalo?
Hapana, hapana.
Yanga ni pepo.
Huu msimu tumejipanga vizuri na umeona mpira ulivyocheza na tumesajili wachezaji wazuri mno, wazuri sana. Pia mafodi wazuri, viungo wazuri, umeona jinsi walivyocheza brother. Wamecheza mpira mzuri. Yaani wamecheza mpira mzuri sana.
Leo ni kama mmepata ushindi kwa mbinde sana dakika za mwishoni mwishoni.
Hapana, Geita walikuja vizuri.
Nini shida?
Geita walikuja vizuri. Na mpira wanacheza wanaume 11 11, jumla 22. Wachezaji wamecheza vizuri, Geita Gold amecheza vizuri. Na ndio maana tufanyaje tumepata matokeo. Sawa.
Sauti huku mnaharibu ya
Yaani ndio maana tumepata matokeo. Geita amekuja vizuri, wametuonyesha performance nzuri sana katika uwanja wa CCM Kirumba. Alafu kitu kingine, washabiki wanaomba waelewe hili. Tumekuwa na michezo mingi, yaani mfululizo wa michezo, unaona? Sasa leo tumepata ushindi wa goli moja. Kikubwa ni pointi tatu. Tumepokea vizuri, kocha wetu kwa vizuri, kafanya sabu zimemlipa. Na sabu zetu yani ukifanya sabu inakulipa. Kila mchezaji anaingia anafunga. Umeona? Na wachezaji wamefunga, kila mtu kafunga.
Ni kama mlikuwa mna matarajio ya kupata ushindi mkubwa bao 3, 4 mpaka 5, lakini imekuwaje mmepata bao moja?
Hapana, tulikuwa na ushindi yoyote, magoli yoyote mawili, kikubwa ni pointi tatu. Kikubwa ni pointi tatu.
Magoli kuanzia matano wa Yanga tu.
Yaani sio tano tuachie Yanga. Yanga hata jana ulimuona alishinda yani paka hata ile kwa mpango wa kocha.
Kwa mpango wa kocha, wa refa.
Sawa, wale fali. Sawa. Jana umeangalia mpira performance ya Yanga. Yaani ni tofauti na ile performance iliyokuwa kipindi cha nyuma. Na leo waandishi mnaiona performance ya Yanga na performance ya Simba mnaiona. Unaona? Iko vizuri. Simba tuko vizuri sasa hivi jamani.
Hongereni sana.
Asante.
Una lipi la kuambia Yanga kwenye msimu huu?
Msimu huu Yanga wajipange, sio kama matokeo ya M-Pesa hayo. Matokeo kuna M-Pesa.
Wanashinda goli nyingi lakini hawana furaha blaza.
Matokeo ya M-Pesa hayo. Unaona matokeo ya M-Pesa yataisha tu.
Game tumeiona, tumetoka Kigoma tumepata matokeo ya alama 3, tukaja Tabora tukapata 3, tukaja Mwanza na Azam, Goma pacha. Leo Mungu ametujalia tumepata alama 3. Target yetu katika michezo minne tupate alama 12, lakini awali yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata tayari zimekuwa alama 10, sio haba katika mbio za ubingwa. Mechi ilikuwa tafu na Geita nafikiri unaelewa, na kocha wao Kitambi mara nyingi tukikutana naye huwa anatusumbua sumbua sana, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ujua kocha wetu Benchika ni kocha ambaye mwenye uzoefu aliyajua, anajua, alifanya sabu zake za adabu na za heshima na ameonyesha ukubwa wake kwamba yeye sio kocha mchezo mchezo. Awali yote kwanza napongeza sana sana viongozi wangu kwa kutuletea Benchika, maanake asilimia kubwa wana Simba walishaanza kuelewa inakuwaje baadhi ya wachezaji ambao tunawategemea watoke hapa mbele ya safari kutakuwaje, lakini Mungu si Asmani, huyo ndo Benchika bwana. Tumepata matokeo sahihi, matokeo safi. Geita walikuwa muda mwingi wanajichelewesha, wamepaki sana makontena, lakini tumepata matokeo sahihi na slogan inazidi kukaa pale pale ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno kakaangu.
Naam. Baada ya ushindi huu, pengine mashabiki kabla ya mchezo huu walikuwa na matarajio ya kumfunga Geita magoli mengi sana, lakini sio mbaya sana, mmepata ushindi wa goli moja. Pengine kipi ambacho kimewafanya mpaka mmepata ushindi wa goli moja tofauti na vile ambavyo mlikuwa mkitarajia kabla ya dakika 90 kwanza?
Target yetu ni alama tatu, haijalishi umefunga magoli mangapi. Kwanza cha umuhimu kabisa target ni magoli matatu. Geita walituheshimu, hawakuja kichwa kichwa, walikuja kwa nidhamu. Muda mwingi walikuwa wanalalalala, wanajichelewesha kwa staili fulani, kama ulivyoona uwanja walikuwa wanafanya kama godoro baadhi ya wachezaji wao, lakini Mungu si Asumani, yamewatokea yaliwatokea na yanazidi kukaa pale pale, kwamba kichwa cha nyoka kibebi mzigo na nyoka bebi kwenye tenga. Hiyo ndio Simba Blaza. Kwa kweli sisi kilichotuleta ni alama tatu. Mungu ametujalia tumepata alama tatu bila Aishi Manula, wao kupata kutingisha nyavu kwa Aishi Manula. Kwa kweli tumefarijika. Nimefurahi mno, nimefurahi mno. Safari yetu ya Dar es Salaam bado ni nyepesi, ni nyepesi, tunaondoka tukiwa na afya njema, tukiwa na furaha sana kakaangu.
Simba sio kuku, Simba hanyatiwi, Simba anaenda kwa kasi kileleni. Mnawaambiaje upande wa pili?
Kila mtu acheze mechi zake, ashinde mechi zake, mwishoni tutahesabiana. Wao na wao, wao ni wao na sisi ni sisi. Sisi tunajiangalia sisi, mechi yote tunaicheza tunapata matokeo ya aina gani? Mungu ametujalia. Ni basi tu hapa katikati ilikuwa tayari tunarudi na alama 12 katika michezo hii minne. Lakini ndio hivyo, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nachoambia tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports, dua na sala kila kitu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno kwa hichi tulichokipata wana Simba. Geita walikuja kwa kutuheshimu, walikuja kwa nidhamu ya hali ya juu. Tulichokipata hawaamini, hawaamini macho yao, na sio Geita peke yao walioumia, wameumia wengi mno, tunajua wameumia mno. Hiyo ndio Simba Blaza. Mbio za ubingwa nawaambia watu bado ziko pale pale, bado tunafukuzana na wale ambao wanataka kushindana na sisi. Kwa hiyo awali yote kwa wote, mimi naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa kakangu. Nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Simba Sports wengi wanamuelewa mnyama Simba. Mnyama Simba anapatikana msituni na Geita mambo ya gold anapatikana msituni. Kwa hiyo kama kawaida leo msitu leo ulikuwa kwenye maya yake ya Simba Sports Club kwa kangu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi.
Kwa kumalizia, mchezo na Azam umemalizika, Kayoko akawa ameibuka kwa kuonekana kutokuwa amechezesha sawa. Leo umeridhishwa na mchezo jinsi ulivyochezesha?
Nilishasema yale ya Kayoko, mimi Jumapili nilikuwa kanisani Mtakatifu Joseph Kirumba, nilishamsamehe. Unajua mimi Mkatoliki, nilishamsamehe. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri kumuongelea tena yeye, itakuwa ninanongwa. Yale yalishapita, si ndwele, tugange ajayo. Waamuzi ni binadamu, lakini unaangalia makosa wanayofanya ni yapi. Yule alifanya makosa makubwa sana, kama kungekuwa na dhambi za kuchoma moto, yeye alikuwa wa kwanza kabisa kuchoma moto kakaangu, lakini nilishamsamehe. Kwa hiyo usifukue sana makaburi nikaja kuonekana mzee wa mipasi milioni na nongwa kakangu.
Pasi milioni Dar es Salaam, Mungu akujalie ufike salama.
Kama kawaida, nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama kawaida leo tulipiga pira sapemwa, safisha pendezesha Mwanza, slogan ya Amos Makalla hiyo kakaangu.
Nashukuru pira sapemo. Simba Sports Club alama 10 kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam, akianzia Kigoma, Tabora, Mwanza. Alicheza Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC, lakini hii leo ametamatisha mchezo wake na Geita Gold akichukua alama 3. Jumla ya matokeo yote amepata pointi 10 kwenye pointi 12, na sasa anaelekea Dar es Salaam katika kukamilisha ratiba ya michezo ijayo. Kutokea hapa CCM Kirumba, mimi sina la ziada. Jina langu ni Rashid Mlawa, hii ni News Update Media. Nyuma ya kamera ni Dice TZA Msomali.